Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV, kama ni wa kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu. Si mwingine ni Profesa Mashiko kutoka jijini Dar es Salaam, ambaye nakuletea mafunzo kupitia chaneli hii, mafunzo ya bure kabisa bila kuchangia gharama yoyote. Tumekuwa tukijifunza mafunzo mbalimbali na tumekuwa tukielekeza tiba mbalimbali, tiba mbadala ambazo zinaweza kukusaidia katika kutibia maradhi yako. Na watu wengi wamekuwa hawafahamu tiba zinakuwa zipo nyumbani kwao, lakini hawajui namna gani wanaweza kutumia ili kuweza kujitibia maradhi yao. Tuende moja kwa moja, leo tutaangalia high blood pressure, yani matatizo ya pressure ya kupanda. Tutajifunza dawa ya mtu mwenye tatizo la pressure ya kupanda au tunasema shinikizo la damu la juu. Pressure zipo za aina tofauti tofauti, kuna pressure za kupanda, pressure ya kushuka. Kwa hiyo leo tutaangalia pressure ya kupanda, dawa yake. Zipo sababu mbalimbali au tukianza na dalili, zipo dalili mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba wewe utakuwa na ugonjwa wa pressure. Kwa kuna vitu ambavyo kuna dalili ambazo zikikutokea zitakuwa zinaashiria kwamba wewe una tatizo la pressure. Kama ukiwa unapata uchovu kupita kiasi, hii ni dalili mojawapo ya kwamba wewe huenda ukawa na pressure. Lakini pia kuzirai, kama mtu anazirai, hii ni dalili mojawapo ya mtu mwenye tatizo la pressure. Lakini pia kupata kizunguzungu, hii ni dalili pia ya mtu ambaye inaweza kumwashiria kwamba ana pressure. Pia kupata maumivu ya kichwa hasa wakati wa asubuhi, hii pia inaweza kawa inaashiria kwamba una tatizo la pressure. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinachangia au kuonyesha kwamba wewe una tatizo la pressure. Lakini pia kutumia vyakula ambavyo kupenda vyakula ambavyo vyenye chumvi kwa wingi, hii inaweza ikaashiria kwamba wewe una tatizo la pressure. Tukienda katika sababu, tuangalie haraka haraka sababu. Ziko sababu za kisaikolojia na zipo sababu za kiafya ambazo zinaweza kuchangiwa na maradhi mbalimbali kila siku zikachangia pia ukawa na tatizo la pressure. Kwa hiyo kama unywaji wa pombe kwa wingi, utumiaji wa pombe, hii inaweza kapelekea ukawa na matatizo ya pressure. Ukiwa na mafuta kwa wingi, yani unene, pia hii inaweza kapelekea ukawa na tatizo la pressure. Msongo wa mawazo, hizi ni sababu za kisaikolojia zinaweza zikapelekea wewe ukapata tatizo la pressure. Kwa hiyo ukishajua sababu ni nini ambayo inayopelekea wewe kupata tatizo la pressure, sababu hiyo unatakiwa uweze kuepukana nayo. Kama ni maradhi ya moyo ambayo yanapelekea hivyo, au kuna maradhi mengine ambayo yanaweza kapelekea ukawa unapata tatizo la pressure. Kwa hiyo unatakiwa uweze kupata matibabu kuhusiana na tatizo hilo. Na ni vizuri wanashauri kwamba uwe unafanya check up ya mara kwa mara, kwa sababu pressure, mpaka unapata tatizo la pressure ni kwamba hali hii inakwenda taratibu taratibu taratibu. Wanasema kwamba watafiti wanasema inaweza kachukua hata miaka 10 bila kujigundua kama una tatizo la pressure, kwa sababu hali hii huwa inakwenda taratibu taratibu, mwisho tatizo linakuwa kubwa na ukienda kupima unaambiwa kwamba una tatizo la pressure. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufuatilia afya yako. Lakini pia unashauriwa kama una uzito mkubwa kupunguza uzito kwa kufanya mazoezi ya kutosha, kujituma kufanya mazoezi ya kutosha ili kuweza kupunguza mafuta na moyo uweze kusukuma damu vizuri ili usiweze kusumbuliwa na matatizo ya pressure. Of course uzito mkubwa unachangia sana watu kupata matatizo ya pressure. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja katika dawa yetu ya high blood pressure, kuna material ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Kuna mbegu za mlonge, lakini pia kuna mzizi ya mlonge, lakini pia kuna magome ya mlonge, lakini pia kuna maji lita 1.5 unatakiwa kuwa nayo. Kwa katika maandalizi ya dawa yetu, magome ya mlonge pamoja na mzizi wa mlonge utatakiwa uweze kuiosha vizuri. Kwa hatua ya kwanza uoshe vizuri majani pamoja na magome ya mlonge. Lakini pia mbegu za mlonge zinakuwa na tunasema kokwa. Kwa unatakiwa utoe kokwa upate mbegu ile ya ndani, ile ndo mbegu ambayo inatumika kwa ajili ya kutafunwa. Kwa hiyo unatakiwa na mbegu hizo. Kwa hiyo katika utachanganya mzizi pamoja na magome ya mlonge. Kwa hiyo unaweza ukachukua mzizi mmoja pamoja na gome moja la mlonge. Ukayaponda ponda vizuri, ukishaponda ponda vizuri au unasema unayatwanga, uyatwange vizuri kisha uweze kuyachemsha katika maji lita 1.5. Kwa hiyo yachemsha katika maji lita 1.5 mpaka uhakikishe imebaki lita 1. Uhakikishe imebaki lita 1. Kwa ukikadiria naamini unaweza kuona, kwa sababu yale maji unapokuwa unachemsha, dawa inapokuwa inachemka maji yanakuwa yanashuka taratibu, na katika sufuria yako utaona yanaweka alama kwamba maji yanapungua sasa. Kwa hata kukiangalia pia unaweza kuona kwamba maji yamepungua. Kwa mizizi na magome utayachemsha pamoja. Tukienda moja kwa moja katika matumizi. Matumizi kwanza unatakiwa kisha dawa hii uweze kuitumia kabla hujala uweze kuitumia baada ya kula chakula. Yaani ule chakula cha kushiba, dawa hii ndipo uweze kuitumia. Kwa mbegu za mlonge kabla hujazitumia hakikisha kwamba umekula chakula cha kushiba. Kwa dawa hii unahakikisha kwamba umekula chakula cha kushiba. Kwa tukienda katika matumizi yake, dawa hii utatumia mbegu 3 asubuhi, mbegu 3 mchana na mbegu 3 usiku au tunasema jioni. Kwa hiyo kwa siku utatumia mbegu 9 za mlonge. Kwa wiki utatumia mbegu takriban kama 63 hivi. Kwa hiyo na baada ya kutafuna mbegu utakunywa kikombe kimoja cha mlonge. Kwa maana asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja cha chai kile utakunywa. Na dawa hii utaitumia kwa muda wa siku 7. Lakini pia kila baada ya siku 3 utakuwa unaenda kuangalia pressure yako. Kila baada ya siku 3 utakuwa unaenda kuangalia pressure kwamba inashuka. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kutumia na ndipo unavyoendelea kupata mafanikio. Kwa kadri unavyoendelea kutumia ndipo unavyoendelea kupata mafanikio. Naamini kwamba utakuwa umenielewa katika matumizi ya dawa hii ya mtu mwenye high blood pressure. Na tumesema matumizi ya dawa hii ni siku 7, lakini it depend na tatizo lako. Kwa kama umetumia ndani ya siku 7 bado hujapata mafanikio, unaweza ukaendelea kuitumia taratibu. Lakini mbegu za mlonge ni best sana kwa ajili ya kushusha sukari kwa mtu mwenye tatizo kushusha pressure kwa mtu mwenye tatizo la pressure kupanda. Mbegu za mlonge ni nzuri sana pamoja na magome, lakini pamoja na mizizi yake. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa kuhusiana na tiba hii ya high blood pressure kwa mtu mwenye matatizo ya pressure ya kupanda. Kama una pressure ya kushuka, basi usitumie dawa hii. Dawa hii itakuwa haikufai. Lakini pia usisahau kuwasiliana na daktari wako ambaye anakusimamia katika matibabu yako ili aweze kukuongoza katika matibabu yako. Naamini kwamba hapa ni sehemu ya kukupa miongozo mbalimbali ya kitiba, lakini ni vizuri uweze kuwasiliana na daktari wako kabla hujaanza matibabu ya tiba hizi. Kwa hizi ni tiba kama tiba zinginezo, na pia kama tunavyofahamu kwamba dawa ikitumika vibaya inaweza ikawa sumu na ikakudhuru. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari na uwe makini katika kutumia dawa hizi, dawa za asili na pia hata dawa za kizungu. Kwa hiyo lazima ufate maelekezo ya daktari ili uweze kutumia dawa hii. Lakini pia kabla hujatumia dawa zote za tiba asilia, kama kuna tabibu ambaye unamfahamu katika maeneo husika, basi unaweza ukamuona akakupa mwongozo wa tiba hizi ambazo nazokuelekeza. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu za simu zinaonekana hapo. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukibonyeza alama ya kengele na ukashare, kubonyeza like, lakini pia ukashare video zangu kwa watu wengine waweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia hapa Mashiko Online TV. Utanipata kupitia Facebook, Instagram, Twitter na Telegram, himo na mitandao mingine ya kijamii kwa jina moja tu la Profesa Mashiko. Na hapa YouTube utanipata kama Mashiko Online TV.
Shukrani sana na asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Usiendelee kuondoka katika chaneli hii, usiondoke katika chaneli hii ili uweze kuendelea kupata mafunzo mbalimbali ya tiba mbadala. Peace.